Chaumma yaapa kula sahani moja na Chama cha Mapinduzi uchaguzi wa mwaka 2025. Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma kimeendelea kusisitiza kuwa kitashiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 licha ya kutambua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye mfumo wa uchaguzi, ikiwemo madai ya kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi, ukosefu wa katiba mpya na madai ya wizi wa kura unaodaiwa kutokea wakati wa uchaguzi. Akizungumza katika mkutano wa chama uliofanyika tarehe 2 ya mwezi Agosti mwaka 2025 katika ukumbi wa Msimbazi Center jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa Chaumma Bara, huyu anaitwa Benson Kigaila, amesema uamuzi wa kushiriki uchaguzi umetokana na dhamira ya chama hicho ya kuwa sehemu ya mabadiliko yanayohitajika kwa haraka nchini Tanzania. Ameeleza kuwa lengo la chama hiki si kushiriki tu bali kushinda uchaguzi na kuiondoa CCM madarakani ili Watanzania wapate fursa ya kuonja aina tofauti ya uongozi na maendeleo yanayoongozwa na misingi ya haki na usawa pamoja na utu. Mkutano huo pia ulihusisha uchukuaji wa fomu za kugombea ubunge kupitia chama hicho, ambapo Ali Bakari Njalila alichukua fomu ya kugombea jimbo la Ruangwa na Shadia Abubakar alichukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Ilala. Tizama video hii ikimuonesha naibu katibu mkuu wa chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma akizungumza katika mkutano wa chama uliofanyika tarehe 2 Agosti mwaka 2025. Huyu anaitwa Benson Kigaila, msikilize.
Sisi Chaumma tumeamua na tumekubaliana kwamba uchaguzi wa mwaka huu wa madiwani, wa bunge na rais pamoja na mazingira yake yote, lakini tunashiriki uchaguzi. Tunaenda kwenye uchaguzi, sio kwa sababu hatujui madhira yaliyoko kwenye uchaguzi. Tunajua kwamba kura huwa zinaibiwa, kweli si kweli? Tunajua kwamba hatuna tume huru, kweli si kweli? Tunajua kwamba hatuna katiba mpya, kweli si kweli? Lakini tumekubaliana kama chama kwamba ni wajibu wetu, tutaenda kwenye uchaguzi na tutakwenda nao CCM kiulalo ulalo mpaka kitaeleweka, na kitaeleweka tu. Tumekubaliana kwamba twende na tunaenda na kitaeleweka, sio? Na mimi wapiganaji mnayegombea Dar es Salaam msiwe na mashaka, sio? Mara hii tuko pamoja, sio? Mimi niko Kivule na nimetoka Kivule sasa hivi, nikimaliza hapa naenda kata ya Msongola, iko jimbo la Kivule. Nitaongoza mapambano Dar es Salaam. CCM hakuna rangi wataacha kuiona. Hakuna rangi watafanya nini? Wataacha kuiona. Sahani moja mpaka kitaeleweka. Kwa hiyo tuko sawa sawa. Kwa tumesema tunashiriki uchaguzi, sio? Na tunashiriki kwa lengo la kushinda, sio? Tunashiriki ili tuwapumzie CCM wakae benchi waone namna gani Tanzania inaongozwa na Chaumma na maendeleo yanapatikanaje. Sababu ambazo zinafanya tushiriki uchaguzi ni hizi hapa. Cha kwanza ni shida za Watanzania, wamesema waliyetangulia, sio? Watanzania wana shida ambazo haziwezi kusubiri tena, sio? CCM imesababisha shida kwa Watanzania ambazo hatuwezi kuachia tena Chama cha Mapinduzi miaka mitano mingine, sio? Najua machinga wana shida, sio? Najua wafanyabiashara wana shida, sio? Najua kina mama mnakopa kausha damu, kweli si kweli? Na mnakopa kausha damu kwa sababu moja. Mnakopa kausha damu kwa sababu moja. Chama cha Mapinduzi zile 10% ambazo amesema vizuri Shadia hapa zinatolewa kiukoo, sio? Zinatolewa kindugu, sio? Na mara hii tumesema arudi Zungu, arudi Hindi, arudi nani, sio? Tutamwambia akitaka kula za akina mama awatafute aliyewapa mikopo ya 10% ndio ampe kura, sio? Awatafute hao, sio? Nyie ambao hamkupewa asije na ahadi, sio? Nyie ambao hamkupewa mchagueni Shadia ili akawapiganie, sio? Chagueni Chaumma ili kawapiganie. Chagueni Chaumma ikafanya nini?
Mnahitaji sauti kwenye baraza la madiwani, mnahitaji sauti kwenye bunge ambayo ikisimama itasema kwa niaba yenu, sio? Vijana wengi mmesoma hapa, sio? Hamna ajira, sio? Mmesoma kwa gharama za wazazi wenu, mmesoma mpaka vyuo vikuu, mmemaliza mwaka wa kwanza hamna ajira, mwaka wa pili hamna ajira, mwaka wa tatu hamna ajira. Vijana wa kiume wameamua wanaendesha bodaboda, kweli si kweli? Vijana wa kiume wameamua wanaendesha bodaboda, kweli si kweli? Lakini ni mzazi gani hapa anasomesha mtoto wake ili mwisho wa siku akawa dereva wa bodaboda? Nani anafanya hivi? Ni bahati mbaya tu, sio? Na bahati mbaya hiyo imeletwa na Chama cha Mapinduzi, sio? Tunataka twende kwenye uchaguzi, tuwapeleke CCM benchi ili wajifunze namna nchi zinavyoendeshwa, na Chaumma tutawafundisha.
Huyo ni Benson Kigaila ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chaumma Bara alipokuwa akizungumza katika mkutano wa chama uliofanyika tarehe 2 Agosti ya mwaka 2025. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.